Huku una bidii mdomoni alafu unamuongelea Sheikh Toure. Ah, unamkosea. Sheikh Toure, striker la magoli, striker la mabao, striker lenye composure, striker lenye utulivu, striker lisilokuwa na tamaa, striker linalojua namna gani striker inabidi uwe. Goli moja, assist moja. Yaani wako wamecheza we mechi nne hana goli hata moja. Wa kwetu huyo hapa sasa hivi ana goli moja na assist moja, na nina wasiwasi ndio man of the match. Na wasiwasi Sheikh Toure leo man of the match kama sio Max Nzengeli. So umeona nilipokuwa mtu wa mpira nimekwambia kama sio Max Nzengeli. Kwa sababu gani? Unajua Max Nzengeli kati ya goli akamaliza dakika 90 tena kwa performance ya hali ya juu. Yaani huyu Max safari hii naona anautafuta MVP. Huyu Max anautafuta MVP sio kwa performance hii. Eh bwana, sikiliza nikwambie alichokifanya leo Sheikh Toure mmekiona? Eh? Ndio maana akakwambia swala la muda, maana yake striker anaojua mpira, mchezaji professional, mchezaji mkubwa, hanaga pressure. Sawa, anacheza kwa utulivu, anaamini atafanya tu lile ambalo amelipanga kulifanya ama waajiri wake wamemleta kulifanya. Simeelewa? Sio kama Dumbia. Dumbia muda wote anacheza kwa pupa, anataka kuprove watu. Ah ah. Mwangalie striker wetu amepata nafasi komposha, akaona hapa siwezi kufunga, akamkanyagia Max kati ya chuma ya kwanza. Chuma ya pili imekuja soft goal hizi pia ikachagua engo moja kamba. Simeelewa? Wale ndio mastrika wa mpira. Yaani mastrika hawana pressure, hawana hofu na mashabiki, hawana hofu na wachambuzi.
Kuna mtu ana pressure.
Ah, wewe umuone Dumbia bwana anacheza ana kitete, anawaza huku leo nitaongelewaje, leo Mandala atasemaje, leo sijui nani yule Agisimba atasemaje, leo si KMZ Wanda atasemaje, maana wamemtukana, wamemchamba. Yaani yule Dumbia ingekuwa mimi na Susa na wachie timu yao naondoka. Ingekuwa mimi Dumbia na Susa na wachie timu yao naondoka. Wale hawajui yule mchezaji katoka Ndondo Cup ya Mali. Yule katoka Ndondo Cup ya Mali, inabidi wamvumilie kwanza, aelewe professional. Yule nasikia hata kuvaa zile vikao vya kutrack alikuwa ajui, anauliza kwenye kiwanja cha mazoezi hivi vitu gani. Muone anakula ndizi, anakula kama ngedere. Yaani yale mambo ya professional hayajui. Kwa hiyo kuna muda inabidi wale wamvumilie. Sasa angalieni Sheikh Toure. Angalieni Shauri. Hafungi, ametulia, amerelax. Timu inayoshinda anashangilia, yani anajiamini, anajua mimi ni mchezaji mkubwa, muda wote nitafanya kile ambacho nimeitiwa kukifanya. Sio, hana pressure. Na ndio wachezaji ambao Yanga Afrika tunawataka. Mmemwona Ngoma leo katikati? Fundi wa mpira anacheza kama hataki. Mpira unaweza kuona mrahisi kwa Ngoma. Yaani namba 6 yake anapocheza kama Busquets. Yaani anacheza soft kinoma, anapiga pasi pale, anapiga pasi pale. Midfield ya chini yenye uwezo wa juu. Yule ndio Ngoma baba.
Kwa mara ya kwanza tangu mmemuiba kutoka kwao Selemani Mwalimu anafunga, anaweka on target moja, lakini pia vile vile off target pia.
Ah. Eh. Huyo ndo Selemani Mwalimu Gomez kaweka wekea bleach leo. Unajua maana ya bleach? Yaani kule Tanga huwezi kuweka bleach kama una mke mmoja, lazima uwe na wake watatu wanne. Kama huna hela, sio tajiri, huwezi kuweka bleach. Yaani lazima uwe tycoon kwenye mji. Ndio Selemani Mwalimu kawaonyesha mimi ni tycoon, nimekuja kwa mataikuni wenzangu. Anacheza bila pressure, hakuna mtu anambuguzi, hakuna mtu anamsema, hakuna mtu anamuongelea vibaya. Umeona amecheza on target, amepiga moja, amepiga off target moja. Huyo ndio striker. Yaani wakati wote anakuonyesha kwamba kuna kitu nitafanya. Sijui yule ndio striker. Sijui umeelewa, kule alikuwa anamfubaza kule. Walikuwa wanamtesa kule Selemani Mwalimu. Kaja Yanga Afrika kaenda Samboi. Yaani ana utulivu. Yaani anamwambia Shauri, kaa pale dimbani mimi nakutafutia mipira. Sijui umeelewa? Hiyo ndio Yanga Afrika Shauri, what a performance. Mechi ya kwanza kacheza dakika 13, sawa, lakini amepata on target moja, off target moja. What a performance. Je, niulize, striker wao anacheza mechi dakika 90, sawa, alafu ana mechi 4 na hana hata on target. Sidhani kama ana on target, kama on target ndio
Bwana Baraka leo aliongoza kwenye
hapa ndo namzungumzia mpiga miti kocha Manqoba Ndite ameona kwamba Duke Abuya kazi anayoifanya ni kubwa, lakini mchezaji kama yule lazima umpe muda, umpe space ya kumpumzisha. Leo ameamua kumpumzisha Duke Abuya, jenerali wa vita. Tumekufanyia documentary, relax mzee wangu, fundi wa mpira yule, kawaachia vijana wadogo katikati. Tutakuwa na Boko amepumzika, amecheza.